Nashukuru sana. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Amua vyema mwenyewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe tu.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Na nikukaribishe sana Kiteto. Hii kata ya Namelok ina vijiji vinne, na wakati tunatafuta kura walikuwa waniambia pamoja na mambo mengine, mtandao na mnara wa simu ni kipaumbele kikubwa sana. Kwa hivyo leo tunapokutana hapa kuzindua rasmi mtandao wao na mnara huu wa Airtel, kwa kweli wamefarijika sana, na wingi huu unaoona wamefarijika baada ya kusikia Mheshimiwa Waziri anakuja hapa kwa ajili ya kuzindua mtandao. Hapa wako wakulima na wafugaji wengi sana na wanachapa kazi sana za kilimo na ufugaji. Mheshimiwa Waziri, baada ya siku ile ulivyoniambia kwamba uko tayari kwenda Kiteto, wapo waheshimiwa wabunge marafiki zangu ambao Mheshimiwa DC, kuna wabunge wengi sana wanataka kuja Kiteto, na ni kwa sababu ya mahusiano tunajenga kule Dodoma. Hawa ni marafiki zangu. Kuna wawili wengine wanapotea potea hapa, na leo wakipotea ndio sehemu ya kuja Kiteto, si ndio bwana? Kuna wengine walikuwa wananiambia tutumie location. Sasa leo wataipata. Angalau wamefika watatu hapa na kuna wengine wawili wako njiani. Hapa niombe kuwatambulisha, yupo mbunge wa Sumbawanga
Amekuwa ni kipenzi cha wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampenda na mimi nampenda sana, na ndio maana tumekuja hapa. Wananchi wa Kiteto, mimi nimekuwa mbunge toka 2010. Wako waliomtangulia, lakini yeye akaja akashika kijiti. Nimetembelea kitabu cha wageni hapo, nimeona aliyemtangulia alikuja labda na mtu mmoja. Huyu bwana amekuja na mawaziri zaidi ya 10 hapa. Naona kitabu nimeangalia ni jinsi gani ambavyo anaipenda wilaya ya Kiteto, ni jinsi gani anavyowapenda wananchi hawa. Kwa mheshimiwa, mimi la kwangu ni usia kwa wananchi hawa, waendelee kumwamini Lekaita, waendelee kumjenga. Ninaamini bado ni kijana, mkimpa nafasi nyingine, ule uzoefu aliopata miaka 5, mimi ninaamini atakuwa mkubwa zaidi kuliko hapa alipo leo. Mama Samia we! Na hatimaye 2025 tumpe kura nyingi sana za ndio, ili aweze kurudi bungeni na kuendeleza yale yote ambayo amekuwa akiahidi wakati huu wa kipindi hiki cha mwisho. Baada ya kusema hayo machache, nikushukuru sana kwa kunialika. Nilikuwa nakudai kuja kuchoma nyama huku leo, nafikiri leo nitapata nyama kidogo. CCM oye! Nape oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Mheshimiwa Kesha ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya katiba na sheria. Kwa hivyo leo na yeye amefurahi sana kuja hapa. Karibu sana wasalimie wananchi wa Kiteto. Na wanafahamiana sana na Mheshimiwa DC wetu hapa, walikuwa wakiwa Kongwa, walikuwa wanakutana huko Dodoma huko.
CCM oye! Samahani kwa hilo. CCM safi! Mama Samia oye! Nashukuru sana. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Amua vyema mwenyewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe tu. Mimi ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya utawala, katiba na sheria. Namfahamu vizuri akiwa ni kakaangu. Mimi ni mdogo wenu jamani.
Nilishajiweka karibu na Wamasai na mimi ni mdogo wake Lekaita. Na nimekuja kwa ajili ya kumsapoti kwa sababu nafahamu vizuri nia yake ya kuleta maendeleo katika jimbo hili la Kiteto. Nawaomba wana Kiteto mumpe sapoti kubwa sana mbunge wenu. Muda wote nikikaa naye anazungumzia wananchi wake, na yuko very proud, anasema wale watu mimi wananipenda na mimi ndio maana nawapenda zaidi. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba mbunge wenu anawapenda sana. Fahamu Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio? Mnafahamu mambo mazuri anayoyafanya, si ndio? Lekaita asingeweza kuleta maendeleo kama Mama Samia hajafungua begi lake. Uongo kweli? Mama Samia amefungua begi lake. Uongo kweli? Na ndio maana sasa hivi tunaona maendeleo katika kila kata. Na huyu ni mwanamke na sio mwingine, ni mwanamke. Wanawake oye! Nzuri kama Wamasai jamani. Huo ni wimbo wangu unaitwa Mwangaza. Mwangaza maana yake tusikate tamaa kwa sababu tuna mwanga. Na mwanga ni nani? Mwanga ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unaweza ukajiangazia maisha yako kwa kufanya kazi kwa bidii na kusaidiana na serikali yako kuleta maendeleo. Nawashukuru sana. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe. Amua vyema mwenyewe. Mwangaza ni nani? Ni wewe tu. Asanteni sana, nawapenda.
Viongozi wote na chama na serikali, kwa nafasi zote naomba nitambue uwepo wenu, lakini kubwa zaidi wazee wetu wa kimila. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mimi Asia Halamga nitakuwa na machache sana ya kusema kwa sababu wakati wa kampeni nilitembea kata kwa kata jimbo la Kiteto na kaka yangu Ole Lekaita, na tuliwaahidi wana Kiteto, nikawaambia wakati Lekaita akisema maji, mimi nitasema umeme, hadi tuhakikishe yale yote ambayo ni kero kwa wananchi wa Kiteto, Lekaita anakwenda kufanya vizuri, na sasa anafanya vizuri na kazi mnaiona, na naomba mumpigie makofi ya kutosha.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Mheshimiwa Waziri, sisi tuliahidi kwa wananchi. Tunachoomba sasa, tunakuomba ombi moja. Tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie wananchi wa Kiteto, wananchi wa Manyara, wakulima kwa wafugaji, wafanyabiashara na jamii zote, kura zetu na shukrani zetu ni kuhakikisha serikali za mtaa ni Chama cha Mapinduzi. Naomba tupunge mkono wote kwa sababu tunakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaomba tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie wakulima na wafugaji wa mkoa wa Manyara hususan Kiteto, tunakwenda kumpa kura za heshima za shukurani kwa kutuletea maendeleo kwa vitendo, na sisi wabunge tunatembea mstari mbele, kifua mbele kwa ajili ya jeuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tobiko Samia Tobiko! Tobiko Samia Tobiko! Tugumo wengine tugumo! Tobiko Lekaita Tobiko! Tobiko Lekaita Tobiko! Tugumo wengine tugumo! Mama Samia oye! Kiteto oye! Asia Halamga oye! Makofi ya kutosha mpaka ninapokwenda kukaa. Asanteni sana.
Sayansi ya siasa inasema mbunge au diwani anayeungwa mkono na wanawake wengi na vijana wengi, huyo mbunge anachapa kazi. Aliyekuwa mbunge hapa nilikuwa naye bungeni, lakini kazi aliyoifanya kaka yangu Ole Lekaita, mimi ukiniambia niweke kwenye mzani, mkimpoteza itawachukua miaka mingine 30 kupata mbunge mchapakazi na anayepigania haki za watu wa Kiteto.
Nawaombeni sana ndugu zangu, vijana ni hazina ya taifa. Ole Kaita ni hazina ya Kiteto. Mtunzeni, atawatumikia kwa uaminifu. Keki ya taifa ni ndogo. Ukiona leo babu yangu Nape na huyu analeta minara hapa, ujue Shinyanga kule kuna minara imekosekana. Ujue Ushetu kuna minara imekosekana. Ujue Morogoro kuna minara imekosekana. Na ni kwa sababu ya nguvu ya mbunge wenu kumshawishi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kuleta minara kwenu. Mumlinde, atawalinda, atawapigania na atawatunza. Kiteto oye! Mwenyezi Mungu awabariki sana, karibuni sana Shinyanga.
Mimi niendelee kukuomba, tuna changamoto ya redio, kupatikana kwa redio kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Tuendelee kukuomba muangalie namna kuweza walau hata Radio Tanzania tuweze kuipata na baadhi ya station nyingine. Lakini la mwisho kabisa, tunasema uzalendo haupimwi kwa kukataa nyumbani. Sasa nimsaidie kumsemea Mheshimiwa mbunge na yeye. Nadhani ulienda kuona kwenye ile ramani pale Makame, kwa maana Makame ndilo tarafa nzima ya Makame, wao wana uhaba kwelikweli wa mawasiliano. Leo Mheshimiwa mbunge akiwepo kwao Makame kule, ukimpigia huwezi kumpata. Sasa nikuombe basi kwa minara itakayokuja basi na Makame wapelekewe. CCM oye!
Ukienda Makame kule hakuna mtandao, ukienda Ndedo hakuna mtandao, ukienda Ilikishibu hakuna mtandao. Akienda huko sijawahi kumuuliza wanamuuliza maswali gani, lakini ameanzisha kwa wananchi wengine ili wafahamu maendeleo yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninamalizia, ninaomba kwa mara nyingine nikushukuru. Nina taarifa kama mkuu wa wilaya, nina taarifa kama mkuu wa Manyara kwamba wizara yako unayoisimamia tayari kuna mradi wa mawasiliano wa vijiji 636 ambao utaanza hivi karibuni kwa thamani ya bilioni 270. Na habari njema ni kwamba moja kati ya vijiji vitakavyonufaika na kata itakayonufaika ni kata iliyoko kwenye tarafa kule ukanda kule wa Makame pale Ndedo, kuna mnara unakuja. Tunashukuru kwa hilo. Kwa maana yetu mkoa wetu wa Manyara katika mradi huo utapata minara 40 na Kiteto minara 3, Simanjiro minara 18, Mbulu minara 3, Hanang minara 5 na Babati minara 11. Nje ya hiki kinachoendelea sasa hivi, na tumepata taarifa kwamba mkataba wa utekelezaji baina ya wizara na mkandarasi tayari ulisainiwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hizi ni habari njema ambazo tuna kila sababu ya kuendelea kuelezea mafanikio haya.
Zangu wana Namelok, wana Kinua, wana Kiteto na Watanzania, tunakoenda huduma nyingi za serikali na za binafsi zitawekwa kwenye mtandao. Namna ya kuzipata lazima uwe na huduma za mawasiliano, kuanzia kulipa kodi, kutafuta taarifa mbalimbali zikiwemo za afya. Juzi tumezindua utaratibu ambao wananchi wanaweza kuomba barua za kutambulishwa kutoka kwenye serikali ya kijiji, kuomba kwa simu yako. Huna sababu ya kwenda kwa mwenyekiti au katibu wa mtendaji wa kijiji mkaombana rushwa. Unaomba mtandaoni, unajibiwa mtandaoni, unapata barua yako, unasonga mbele, kazi inaendelea. Tumefanya majaribio Dodoma, imekubali. Sasa tutasambaza nchi nzima, na ndio maana tuliweka anwani za makazi. Ukitumia anwani ya makazi, tuna utaratibu tutawaelekeza. Unaomba barua kwa mtendaji wako wa kijiji kwenye mtandao, huna sababu ya kwenda. Sasa nasema huduma nyingi sana zitapatikana mtandaoni. Kwa hiyo huna sababu ya kwenda makao makuu ya wilaya yako. Tutamaliza kila kitu hapa hapa.